Chimbo pekee ambayo unaweza kupata habari zote kuanzia za burudani, za kimichezo na za siasa na zote ambazo zina trend duniani. Na leo tunaruka na story ambayo inamhusu Shilole Zuena Mohamed. Na Shilole bana leo hii ametoa habari mbaya sana kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ambapo ameweka posti ambayo inahuzunisha kidogo. Na kuhuzunisha huko kunatokana na sababu ambayo ameeleza kuwa huwa anapigwa sana na mume wake Uchebe, ila anamwaga tu kukausha ili kuficha ule ustaa wake au kuficha yale makucha, si ndio? Ila kupitia posti hii ambayo ameweka Shilole leo, na nukuu, naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wanapigwa, niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchomwa na moto, niliomboleza na jamii kwa kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi hilo, wakati ukweli wangu mimi ni mwenzao. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa ananipiga sana. Na tena hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua naendeleaje. Nauguzwa na watu baki hospitalini, na baada ya hapo ni manyanyaso na mengine yanayonikosesha hii ninayoita ndoa, uhai na furaha. Na zaidi nina watoto, watoto wananiangalia kama mama na baba. Leo nikikubali kufa na kuacha wanangu barabarani sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu kuanzia utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya kwa kuwa nilijua tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanashindwa kuzungumzika, hapana. Tena namheshimu sana, lakini njia aloona ni kunipiga kinyama bila huruma. Tena kwa kunipiga, kwa kunishtua kutoka nikiwa usingizini. Kama mnavyoona kwenye picha hapo, ni matukio ya siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mitandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho, na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe. Ila mama aliamua kuweka maslahi ya watoto wake na aliamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati nahangaika mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kuwakumbusha wanawake tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa. Hii hapa ndo posti ambayo ameachia Shilole kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram, ambayo inaonyesha jinsi gani Uchebe amekuwa akimpa dhoruba hizo za vipigo kutokana na issue tofauti tofauti. Sasa haikuishia hapo tu. Hii posti ambayo ameweka Shilole ndani ya muda mfupi tu ilipata comment karibu 7,000 na mastaa wengi wengi walijitokeza pale kumsupport Shilole kutokana na tukio hilo, akiwemo Salama Jabir, namuona hapa, namuona Ommy Dimpoz,